Nani? Oh, kama sio wewe, nimwabudu nani mimi? Kama sio wewe, kuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Inua tu mkono wako wa kulia. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa neema ambayo umetujalia siku ya leo. Tuko kwa sababu yako. Asante kwa uombezi, asante kwa kila jambo ambalo umelitenda siku ya leo. Umetulinda kuanzia asubuhi mpaka masaa haya Bwana, twakutukuza na twakuinua in Jesus name. Tuseme amina.
Amen.
Sitafute tu mahali uketi, tunaenda kumalizia by 9:30. Kama nitakumbuka nitarudia, nitamalizia hii testimony ya huyo msichana. Najua sitaki kujicontradict ili ushike kitu. Genesis 49 verse 1 to 4.
Genesis 49 verse.
1 to 4.
And Jacob called unto his sons
God bless you. Umesoma na Kiingereza. Yes, and said what?
and said, "Gather yourselves together,
Gather yourself together
that I may tell you that which shall befall,
that I may pronounce to you what shall happen to you,
that which shall befall you in the last days."
that what will happen to you when your time come, your season come. Verse 2.
Verse 2.
Reuben,
Verse 2 says, "Gather yourselves together
gather together and hear, you sons of Jacob. Yes?
and hearken unto Israel your father."
Yes.
Verse 3.
Yes, Reuben.
Reuben, thou art my firstborn,
Hata kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, hata kama uko na hata kama ulimaliza form, hata kama ulimaliza college, hata kama
my mighty, and the beginning of my strength,
my mighty and the beginning of my strength,
the excellence of my dignity,
the excellency of dignity, natafuta kitambaa,
and the excellence of power.
and the excellence of power.
Verse 4.
Verse 4.
Unstable as water,
Unstable as water.
thou shalt not excel,
God bless you. Because
because thou wentest up to thy father's bed, then defiled thou it.
Yes.
He went up to my couch.
Always ukiwa na altar ya setback ama ya kuhangaika, inangojeanga a time to make mistake. Inakutafutanga to make mistake. Inaweza kutafuta hata uzalishe mwanamke ili ndoa yako ifilisike. Inaweza kukutafuta tu umake a certain mistake ili iwe na legal right ya kukuattack. In the house of kuanzia kwa Abraham, hiyo bloodline yote firstborn were all failures. Hakuna firstborn alimake it, including Esau. Nyota yake ilienda. Mtoto wa kwanza wa Joseph alikuwa anaitwa Manase. Wakati wa kukujia blessings za baba yake, baba yake alidivert mikono. Hakupea huyu, alipea Efraim ule mdogo. Every time when you have altar, zinangojeanga ukosee. Mtu anaweza delay kwa ndoa ili ikae ikae ikae, kile ataenda kufanya si kile alikuwa anataka na ameokoka. Kuwa umeokoka haimaanishi madhabahu imeokoka ndani yako. Madhabahu ni kazi, upiganwa nayo na ni kazi, ni kibarua na ni gharama. Ukiona kama sasa Sunday niko na ibada hapa ya birika ya Bwana na nikasema tutakuwa na sacrifice number 7 yangu nilishaiandaa number 7 ya kusimamia a certain issue. Kuna madhabahu itakuweka kitu hapa ambao daktari hawatakiona, daktari hawawezi wakakatibu mpaka ingoje, don't worry, mpaka ingoje siku ile utaenda ufanyiwe operation, tusemange hiyo hiyo sasa, kutoka hiyo siku kidonda haiponi. It's an altar ya mateso. Kidonda haiponi. Madhabahu inaweza kuwa kwa mtoto anaanguka, mara ni kifafa, mara sijui nini. Madhabahu ili target the star ile ya familia. Na most of the people wale utargetiwa na madhabahu si watu bure, they are stars in the family.
Na ndio maana baba zao wale hawaelewi, wanafaa wale wanaelewa, wanafanyianga watoto kama hao kitu moja inaitwa kuwadedicate every time, kuwadedicate. Hiyo ndio ilisaidia Ana. Alidedicate mtoto wake Samueli. Hawa wengine alipewa saba, hakuna hatia iliwashika. Dedication matters a lot. Altars inaweza kukaa ikikuangusha, inakupiga. Aidha ulipatana na mtu ako na madhabahu ya kukataliwa. Naomi alienda Moabu na kukanyaga tu hizo ya Moabu. Moabite altars hazipendi ndoa. Na haya kujua. Kwenda huko akapeana vijana wake wawili wakaoa huko. Mzee alikufa akiwa wa kwanza. Kulani tu in Moabu, mzee alikufa. Ukiona vitu zinatendeka siku ile, mtu asikudanganye. Nothing just happened. Mbona inaua wanaume? Mbona? Mbona haiumizi wasichana? Sababu ile wasichana wako na makubaliano na madhabahu ya huko. Ni kama sasa hivi uende ukalale na kahaba. Kahaba wako kambi, wewe utakunywa hiyo pombe usakae. Umekanyaga kwa mbaa, umekanyaga kwa madhabahu yao, uko kwao, pombe ni yao. Na ni wao wanajua zile vitu wanafanya. Ukienda huko unalewa kama wao. Altars. I think ni Deuteronomy 23. Let me try. Hebu read Deuteronomy 23 verse 2. Usikie vile inasema. Yeah, ni Deuteronomy 23. Inamalizia hapo alafu 9:11. Nataka kuonyesha altars vile zinaongea. Ukiona kitu inajirepeat, peleka hiyo kitu kwa madhabahu. Hata ugonjwa haiendi hiyo hiyo tu, hiyo hiyo tu, achana na kushinda kusumbuka. Peleka kwa madhabahu na sacrifice. Deuteronomy 28 nini? 23. Kuna mahali walilaaniwa hapo eh. Verse 2. Soma verse 2. Deuteronomy 23 verse 2 and 3.
And a bastard shall not enter,
Sikia hiyo jina. Bastard.
shall not enter into the congregation
Shall not enter bastard. Nilisoma nikastuka. Madhabahu inakutema.
congregation of the Lord,
Or in the congregation of the Lord,
even to his 10th generation.
even to his 10th generation. Ndio maana unaona familia fulani imekanyiliwa, imefinyiliwa na sukari. Sukari wakiisha, mwingine ameshikwa sijui na nini, kansa fulani, mwingine ni gani, sijui ni wapi. For ten inaishi ikiwasumbua hivyo mpaka inaua watu. Kwetu all my aunties walikufa. Sasa hakuna. Sasa sijui nataka aje. All my aunties hatuna, ni wanaume. Na wale sasa wamebaki, wengine wameanza kushikwa na vituko. Vitu hatujawahi sikia. And bastard shall not enter into congregation of the Lord, even to his 10th generation shall he not enter into the congregation of the Lord. Verse 3.
An Ammonite or Moabite
And Amorites or Moabites
shall not enter in the congregation of the Lord.
shall not enter to the congregation of the Lord.
Even to their 10th generation shall they not enter in the congregation of the Lord forever.
Sikia, forever.
Forever.
Na ndio maana unaona milango ya watu wengine imejifunga kabisa. Hata pastor akuwekee miguu na mikono, maana hakuna hata dhabihu. Huko tu. Lakini kulingana madhabahu ile unapigana nayo ni ya shosho ya nyanya ya shosho yako. Walienda wakatoa mtoto wakamuua. Kangine kakavunja vunjwa hivi, wakaweka maangano kutumia hako. Na ndio unaona kuna madhabahu inanyang'anyanga mtu first born. Ukizaa first born anakufa kwanza ili mtoto azaliwe. Yani they are orders, they have to follow order. Kama hatutapatiwa ng'ombe, na ndio maana unaona wazee wengine wana insist lazima wapewe ng'ombe mbuzi 10, hawajui ni za nini. Na vile waliachiwa na mashosho zao. Unakuta huyu msichana amefungwa na madhabahu ya kwao. The moment amefanyiwa kimila ya kwao vile inafanyangwa, hata wahi faulu ama aachiliwe hako kwao. Niko nao huko Nairobi. Nakuta msichana ameitwa na vitu za vituko za kwao, anatolewa church na mila zako, anapelekwa kwa wazee sababu kuna maangano, anaandaiwa na anawekwa hapo Ni ng'ombe 10, ni mbuzi 10 za Wakikuyu, na inachinjwa na inamwagwa damu, na ni wewe unafanya ichinjwe. Ushatolewa dhabihu na hujajua, si damu imemwagika na ni wewe. Haujajua. Watu wengi wanakufa kwa kutojua na wanateseka kwa kutojua. There are things me as a pastor nikisikia roho amekataa siwezi fanya hata kama na nyamaza kwanza. Sababu naweza ziingiza mahali ambapo hutawahi jitoa. Hawa wameambiwa for up to 10th generation they shall not enter forever. Na ndio maana utajaribu kuingiza msichana wako kwa ndoa atosei. Inakataa forever. She will never be married. Hata mapepo inaongea inasema huyu tuliambiwa. Nimefanyia watu deliverance hapa. Mara inaongea ndani. Huyu tuliambiwa, huyu tulifanyiwa, huyu usimfungue, usimfanyie. Tuko na dada yetu hapa napenda sana sasa anafundisha Sunday school. Mapepo ilikuwa inasema tumemweka mochari na akitoka huko atakufa. Last Sunday but one ikimdeliver hapo akasema sababu sasa tumekashindwa nako, tumekatafuta tukapati, tunangojea siku ya kwenda kuchekiwa roho. Hapo ndipo anamngojea na nikamwambia usiende na ukufi. Pepo inasema hata waifanikiwa. Please think of these things before you go there. Assess, kuwa na history ya kule umetoka, history hata ya msichana, hata ya onani. Unaweza kuwa msichana ndiye anafanya upigwe makofi usiku, ama uanguke, ama umbleed. Unapatana na mtu ako na roho ya kumbleed, mkishikana hivi tu na huko unajua you are very innocent sir, but because kuna covenant. Sasa ile mumeona mumefanya covenant. Ndoa ni covenant. Ndoa si ndoa, ni covenant. It's a covenant. Na wanakuanga mwili si miwili, mwili mmoja. Kwa hivyo huwezi jitenga. Umeenda into covenant. Mwanamke Msamaria akaambiwa na Yesu, umekuwa na wanaume sita na hajawahi olewa. Vile walilala tu, wakalala pamoja, asi ameolewa. Na ambaye umekuwa na wanaume sita na wote wakikuacha. We covenant. Wale watu wanakataa church, I pity them. Church kuna wisdom God anapea watu how you can deal with others. Gideon alipogeukia Mungu, malaika akamkuta mahali alikuwa amezificha akisiaga ngano. Swali moja malaika alimsaluti akamwambia, you mighty man of valor. Gideon anashangaa, mimi ni mtu shujaa aje? I am the least in the family. Madhabahu inaweza kufanya usikiange you are the least, you are zero, you are nothing because of what? Madhabahu ilikuwa imemfinyilia. Akauliza, kama kweli tuko hivyo na mimi ndio huyo na mimi hivyo na hivyo, kwa nini tena Mungu ako upande kwetu? Kwa nini tunafinyika hivyo? Malaika akamjibu akamwambia, in your father's house kuna madhabahu ya Baali inafanya muwe the least. Na ni wewe Mungu anataka kutumia kuchomoka. Madhabahu inaweza kuwafanya uwe least, uwe zero kabisa, zero, ikupende upitwe na wakati wako, na season ikienda imeenda. Life is made up of seasons and times. Ikienda imeenda. Kuna time utajaribu it won't work, maana hata hakuna neema. Seasons na ni madhabahu. Abrahamu alicheleweshwa hivyo juu ya madhabahu hata kupata mtoto. I'm telling you for free. Mpango wa Mungu ulikuwa abarikiwe, but altars zilikuwa zimemfunga. Alikuwa anashinda kuinua madhabahu mpaka wakati ule bei ilifika sasa, akatoa sacrifice. Na hata alipopewa mtoto, Mungu alimwambia bado, enda usacrifice hiyo mtoto, nipime moyo wako. Alienda siku 3, the one that you love, ile dhabihu unapenda peleka. Saa ingine unaweza ajiriwa kazi na uko na shida, umewahi shida kwa shida, Mungu anakwambia hii mshahara wa kwanza leta kwa madhabahu. Juu hata huko unastahili, ili usipigwe na madhabahu ya kwenu, sababu utapata hiyo kazi ukituma pesa ushago, pesa yako inaisha. Uwanunulie tu chai, sukari, uwatumie tu pesa hivi, kazi inajifunga. Sababu their altars are higher than yours. The higher altar ndio inasema. Kwa hivyo kupata tu dhabihu yako hivi, waipate pesa yako hivi, ifike kwao, milango imejifunga. Kwa sababu yao inakataa, yao inasema hakuna kuendelea. But if you are higher, your altar is higher. Ndio maana mhubiri mmoja anatumianga higher altar. If you are above, your higher is up, your altar is higher, you can cast them. For example, mtu mmoja alikuwa anaitwa Balaki na Balaamu. Balaki akainsist aletewe Balaamu ili alaani wana wa Israeli wafilisike. But as madhabahu ya Abrahamu, huyu ana habari ya kwamba baba yao Abrahamu Mungu alisema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka. Baba yao Ibrahimu ameraise altar such that hata ukijaribu kulaani wana wa Israeli you are doing nonsense. So si akakuja na kimbelembele, akakuja kuwalaani. Biblia inasema aliambia Balaki amjengee madhabahu iliyo juu. Alipokanyaga kwa hiyo madhabahu, madhabahu ya Ibrahimu inamumulika ikiwa kule, inamleta zero. Sauti haitoki, laana haitoki. Altars. Altar for altar. Hapo ndipo inaitangwa altar for altar. If your altar is higher, you can silence death, magonjwa fulani. If your altar is higher, hiyo roho fulani inaua watu kwenu. If your altar is higher. 9:20, nisomee mstari moja tufunge na hiyo. Luke chapter 11 verse 21 and 22. Then we pray. Nitakuelezea hiyo ingine ukikuja kesho. Alafu tutaomba Friday deliverance after understanding altars. Luke chapter 11 verse 21 and 22 kwa Kiingereza. When a strong man,
The Bible says, when a strong man armed keepeth his palace,
yeah. Yes, what happened?
his goods are in peace.
His goods are in peace. Verse 22.
22. But when a stronger than he shall come upon him
What happened?
and overcome him, he taketh from him all his armor, wherein he trusted, and divided his spoils.
That is altar. That present an altar. When a higher altar, when a strong man, mtu ako na higher altar, guard his family, guard his parish, guard his career. Mtu ako na madhabahu iko juu, akilinda mali yake na nyumba yake iko salama. But akija mtu ako na madhabahu kumuliko, nguvu iko na juu kumuliko. That is altar. Ndio maana watu wanaendea watu kwa wachawi wakitafuta supporting document. Mtu anaona huyu mtu atamshinda, analamba mchanga, anaenda kule kwetu Kambani, anasema kataniona ika kambona. Kwanza nataka kujua na Kikamba inasemanga aje. Niliuliza watu kwa basi wakashindwa kujibu. Na Kikamba ataniona, kataniona. Katano, analamba mchanga alafu anasema na lugha ya kwao. Ndio you know madhabahu kuna zile lugha haiasesingi hata majina. Nilihubiri hapa siku nyingine nikasema kuna majina ile madhabahu ya kwenu haiwezi tumia. Hota ya village. Haitumiangi majina ya Kiingereza, sijui Blan, sijui nani, sijui John. Hata ndio maana Yesu alisema, sijui si Yesu, Mungu alisema anaitwa Zakaria asiite mtoto na kitranslation amuite John. The name John haina access. Lakini unaona hii majina mnaitwa Njoki, Kinyambo, Wandutu, Wainaina, Wang'ombe, na wale mnanitazama online, chukua hiyo namba iko hapo. Hiyo majina mnaitwa Wandutu, Wainaina, Wanjoki, Wang'ombe, Wamagambo, Wamagambi. Hizo majina ndio zinatumiwa na altars. Na ndio maana mtu kama Jacob, jina ya kwao ili alipewa na baba yao, ilibidi ndaibatiwe na Mungu. Akamwambia malaika, from today you shall no longer be called Jacob, you shall be called Israel, blessed one. Na ni hivyo, full stop. Na huyo jamaa alikuwa na kisirani before that because of altars ya ujanja ya nini ya nini ya nini ya kuiba na trika za trika. Alipochenjiwa names ile imeatachiwa kwa madhabahu yao, alipokutana na Esau hakumuua, hakuona Jacob, aliona Israel. Altars can make you uwe mkora. Kama huku kwetu Meru nimetoka, ukiitwa Githure, kisha unachukiwa tu. Altars speak. I'm telling you for free. Altar. Kwanza jua kwa nini uliitwa hivyo uliitwa. Rudisha kanda nyuma ujue kwa nini hawakupendi. Kwa nini ni wewe tuko na hiyo kisirani. Ujue maybe kuna altars za kwenu zinataka kukufanya you become useless. Mi kuna watu kama tuliachana tuliachana. Siwezi rudi hapo. Si ndio Vini? Kama tuliachana tuliachana, siwezi kubali. Who knows whether sitaki kwenda kuwa attached na mambo yao, nianze kukaa hivyo, nianze kupigwa na zile vitu zinawapiga. Tuliachana tuliachana. Mama yangu alinitupa nikiwa na 6 months, sisindangi hapo. Ati nikamtafutia anga nikafanya nini mimi? Hai. Hai. As long as nilioa niko na mke wa kunipikia, kunifulia nguo. Kwani kazi, kwani naenda na Mungu. Yes, na God. Yeah, niondokea. Ha?
Mke wa Musa aliondokea akamtupa, hata hakutaka kumjua tena. Mungu akamjua hiyo umesema. Alafu akaokotwa na binti ya Farao. Hatukusikia tena nemu ya Mother Musa. Alimwachalisha na kwenda na akamtupa kwanza kwa madhanje from grass. Naye Mungu akamchukua from that grass to grace. Mama yangu aliniacha na akanisema, mimi nikasema twende kazi. Musa hatukusikia huyu akitajwa tena. Tunasikia hii profile nyingine sasa. Hata afadhali akina Jethro walitajwa hapo na Zipora, au wengine hakuna. Ndio maana sitaki kusumbuka. Bibi yake anatajwa hapo. Hata kuna siku bibi yake alimsaidia akitaka kuuawa na malaika na Mungu. Wamekosana na Mungu akamtahiri bibi. Akimoya pa na mawe. Hiyo damu ilipomwagika, ile roho ya kifo ilikuwa impate, ikaenda, haikumuua. Sometimes women knows this that we don't know. Na ni vizuri kuwa na mke. Yeah, it's an advantage kuwa na mke. Kuna kitu inaweza tumo hapo, mke akiwa hapo mbingu ione ukate. Yeah? Sasa kuna wakati nani Abigaili, ni nani yule Nabali alikuwa ametumiwa kisirani, kwani alisaidiwa na nani? Si ni Abigaili. Na hiyo familia ikumalizwa. Haya hai. Sometimes have your wife ukijua ni prophet. Musa mwibia alichukua akamkata, na walikuwa kwa safari. Biblia inasema Mungu akamwendea Musa mbele, akamu